Wahyi wa kwanza uliomfikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulikuja na fardhi ya kwanza, lakini kwa taklifu kubwa, nayo ni utafutaji wa elimu. Kwa hiyo tutakuwa hatukutendea haki mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tutajiweka vizuri kwenye swala la kufunga, jambo ambalo lina muda tu baada ya somo. Lakini tunapozungumza fardhi ya kwanza ambayo ni kutafuta elimu, ni kuanzia mtu akingali mchanga mpaka anaingia kaburini, ibada kubwa kabisa endelevu. Kwa nikasema tujikumbushe juu ya ibada hii muhimu na tujitathmini katika ngazi binafsi, lakini pia tutathmini katika ngazi ya jamii yetu. Kwa nikaonelea kwamba tuzungumze dhana ya elimu katika Uislamu japo kwa muhtasari. Na katika hili nataka tuanze kwa kutazama historia fupi ya elimu kwa mwanadamu na mafunzo yatokanayo na historia ya mwanadamu kupewa elimu kama fardhi ya kwanza. Na historia hii ya elimu kwa historia ya Uislamu tunaipata katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni historia ya kuumbwa Adam alayhi salam. Ukienda katika Qur'ani sura ya pili aya 30 mpaka 38, Allah tabaraka wa taala anatufahamisha baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaika wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi-asma'i ha'ula' faqala anbi'uni bi-asma'i ha'ula' بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك Ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Aya hizi kuanzia aya ya 30 mpaka 38 katika Suratul Baqara zinaeleza sehemu ya kwanza ya historia ya elimu kwa mwanadamu. Kuhusiana na historia ya kuumbwa Adam alayhi salam na kizazi chake, Qur'ani kwa mtiririko aya hizi inatuhabarisha kuwa kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba Adam alayhi salam, yeye na kizazi chake, aliwakusanya malaika na kuwashirikisha kwa kuwapa taarifa ya ujio wa kiumbe mtukufu atakayepewa hadhi ya kuiongoza na kuitawala dunia kwa kufuata kanuni na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka Mwenyezi Mungu alipowakusanya malaika akawaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ninakusudia kuleta kiumbe mtukufu katika ardhi, khalifa, kiumbe atakayesimamia sheria za Allah subhanahu wa ta'ala kwa niaba yake. Walifahamishwa malaika, wamekusanywa kundi, wamewekwa pale, wakafahamishwa. Na katika namna ya Mwenyezi Mungu kuipandisha hadhi hii daraja ya ukhalifa na kumtaka mwanadamu baadaye ajue thamani yake kama khalifa, alichofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwatia malaika wivu wa muda. Malaika kiasili hawana wivu, kiasili malaika hawana wivu, lakini huyu mwanadamu hawezi kujua thamani ya kile cheo alichopewa mpaka kuwe na kielelezo. Kwa Allah akawachukua malaika akawafanya kielelezo cha kumfanya binadamu ajue thamani ya cheo cha ukhalifa. Kwa hiyo malaika wakatiwa wivu kwa muda, ni kinyume na asili ya malaika kimaumbile. Tahamaki, malaika wakaingiwa na hisia za wivu na hasad za kutamani hiyo fursa na hadhi ya hicho cheo cha ukhalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamepewa taarifa, malaika wangu, mimi ninakusudia kuleta kiumbe atakayekuja kutawala dunia hii kwa niaba yangu mimi. Malaika walikuwa wakisema kwamba tumepokea, je, sisi tutakuwa na jukumu gani kuhusiana na huyo khalifa? Lakini Allah akawatia wivu wa muda, wakasemaje? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ee Mwenyezi Mungu, unamleta kiumbe atakayekuja kumwaga damu na kufanya ufisadi katika ardhi. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, hali ya kuwa sisi unatujua vizuri, tunakusifu kwa sifa zako tukufu na tunakutukuza. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah akasema mimi ninajua msichojua. Kwa hiyo malaika wakaondokewa na utambuzi kuwa hiyo ilikuwa ni taarifa Fika udhaifu wake unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo malaika wakaondoka na utambuzi kwamba ilikuwa ni taarifa, kwa hiyo kazi yetu sisi ni kupokea, na pengine wameshirikishwa kwa taarifa hiyo kwa kuwa watashiriki kikamilifu sambamba na huyu mwanadamu, huyu khalifa anayekuja, wao ndio watakuwa na kazi maalum ya kushughulika naye. Kwa hiyo ilikuwa lazima wapewe taarifa. Ni kama mko katika kampuni, kuna watu wanakuja, lazima mtaitwa mwambie, jamani, kuna watu wanakuja, au kuna mtu mwingine mpya anayeingia, kwa hiyo mnaitwa, mnapewa taarifa. Sasa kuna mtu mtamuongeza, atakuwa na nafasi hii hapa, yeye atakuwepo hapa kwa kuniwakilisha mimi, mimi nitaondoka, nitakwenda maeneo mengine. Sasa kile kijihusuda kwamba nyinyi mmekuwepo hapo siku nyingi, kwa nini huyu bosi hakuteua katika nyinyi akafanya mmoja wenu akawa ndiye mwakilishi wake, alafu anakuja mpya kabisa? Hiki ndio kilichotokea pia kwa hawa malaika. Mara wakaanza kutoa maoni, utamweletaje mtu ambaye atakuja kumwaga damu, atafanya ufisadi katika ardhi? Bahati mbaya ni kwamba wakati wanasema hayo, afu anakuja anatokea kweli. Lakini pili, mbali na kumdhoofisha huyu anayekuja, wakajitakasa wao. Kwa watu ambao mnafuatilia kampeni za kisiasa, yaani ni kama malaika hapa waliingiza siasa, vyama viwili pinzani, sehemu ya kwanza unakiponda hicho chama, alafu sehemu ya pili unajipa nafasi, unaelezea uzuri wako wewe. Ndicho alichofanya malaika hapa. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Utaletaje kiumbe ambaye atafanya ufisadi katika ardhi, atamwaga damu? Kwa lugha nyingine ni kama wamejisahau kiasi kwamba wanamchallenge Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu kuangalia vizuri. Katika hali ya kawaida Mwenyezi Mungu anaweza akawa kuangalia vizuri, ni udhaifu mkubwa kabisa kwamba unawezaje kuleta kiumbe atakuwa katika damu katika ardhi atafanya ufisadi? Lakini wakati wanaongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kama vile tunamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mbona ukuangalia vizuri? Mbona itakuwa na tatizo? Kwa hiyo Mungu manake arudi aangalie upya kama amezingatia kilichotakiwa, ambayo ilikuwa ni udhaifu mkubwa sana. Lakini baada ya hapo wakasema wanahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Lakini wakati tunatafuta watu wengine waje kuwa makhalifa, mbona sisi tulikuwepo? Na sisi bwana tuna sifa nzuri tu, tunakutukuza, tunakupa sifa zote. Kwa nini, yaani kwa lugha nyingine kwamba kwa nini kutuchagua sisi? Hiyo ndio tatizo la wivu, hisia ya wivu, na wakashindwa hata kuficha, wakadhihirisha. Lakini Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi ninajua yale msiyoyajua. Baada ya kuwa Allah amewaenjoy, amewafikisha taarifa, alafu Mwenyezi Mungu akawaenjoy namna ambavyo wivu unavyofanya kazi, akawaenjoy, akaona ujinga wa viumbe wake, akaona wewe ujinga wa viumbe wake kwamba wanapotawaliwa na ubinafsi wanafika pahala wanasahau hata nafasi ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu anaweza kufika pahala akamwona Mwenyezi Mungu amekosea kwa sababu ya ubinafsi wake, na huu wivu wao walipewa kwa muda tu, sio asili yao, na ilikuwa ni kielelezo ili binadamu aione thamani ya nafasi ya ukhalifa aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na malaika licha ya kujua walikuwa wanapewa taarifa na Mola wao, wakachupa mipaka, Kiasi cha kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuendesha mambo yake kutegemea ujuzi na uzoefu na maarifa walionayo viumbe wake. Yaani walihisi kama Mungu amewaita ili awashirikishe, wampe mawazo. Yaani wafikia kama vile wanataka Mungu hapo wampe mawazo, jamani, nakusudia nimlete khalifa katika ardhi. Ni kama vile wanauliza swali, mnaonaje jamani? Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhaifu kiasi hicho. Lakini walighafilika kwa sababu ya ule wivu walioonyeshwa kwa muda. Kisha Allah baada ya kuwafaidi akawarudisha katika mstari kwa kuwakumbusha inni a'lamu ma la ta'lamun, na kisha akaonyesha udhaifu wa hoja zao za kudhani ukhalifa unaweza kubebwa kwa sababu tu za uwezo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsifu Mungu. Utakasifu ni wa kwako. Hatuna elimu isipokuwa kile tu ulichotufundisha. Na hapa ndio tofauti iliyopo katika elimu walionayo malaika na elimu, uwezo wa kujielimisha walionao malaika na uwezo wa kujielimisha alionao binadamu. Binadamu yeye amefunguliwa, jifunze, jifunze, jifunze. Malaika ana limit ya kujifunza, hajui chochote isipokuwa kile tu alichofundishwa na Mwenyezi Mungu. Malakal maut hajui chochote zaidi ya kufuatilia ratiba ya mtu na uhai wake unaisha lini, atoe roho kwa utaratibu maalum atakaokuwa ameelekezwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wanaziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha fasabiqati sabqa. Division of labor unaiona katika hizi aya. Yaani malaika mmoja huyo huyo hawezi kutoa roho, alafu huyo huyo akaisafirisha, alafu huyo huyo akaiweka sehemu inapostahili. Ni vitengo. Mtoaji wa roho ni mmoja tu. Wasabihati sabha. Kuna ambao sasa wanasafirisha mafaili baada ya kuwa roho imetoka tata inapelekwa, alafu kuna wanaopokea. Wanaziati gharqa, wenye kutoa roho kwa kung'oa kwa nguvu. Wanashitati nashta, na wenye kutoa roho kwa laini kwa watu wema. Wasabihati sabha, kuna wanaoipokea ile roho baada ya kutolewa wakawahi nayo. Fasabiqati sabqa, kuna wanaoipokea katikati wakakimbia nayo. Falmudabbirati amra, wakiifikisha ile roho sehemu stahiki, kuna ambaye yuko pale anashughulika na mafaili. Yeye anasema hii inakaa kwa watu wema, huyu ni mwema, inakaa hapa, huyu ni mwovu, inakaa hapa. Na kila mmoja amepewa elimu inayomhusu kwa fani yake, hawezi kujifunza elimu ya mwingine, hawezi. Kiraman katibina, kuna malaika ambao tumeunganishwa nao, tunaishi nao, wao kazi yao ni kurekodi yale mnayoyafanya mazuri na mabaya, hana fani nyingine, hawezi kujifunza kutoa roho. Kuna malaika ambao ni watawanyaji wa riziki, wao ni kuangalia tu kwenye orodha ya leo, unatakiwa ule nini, unatakiwa ufanye nini, unatakiwa upate nini, anaangalia tu. Muda ukikaribia ni kama vile anapeana taarifa na mwingine na malaika ambaye anahusika. Riziki yako ikifika sehemu ya mwisho, malakul mauti anapata taarifa. Kwa hiyo yeye ni kufuatilia tu, utakuwa ufie wapi na nini, hana elimu nyingine. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine unaweza kukuta unanunua juisi sehemu, malaika wa riziki anaangalia kwenye orodha, mbona hamna orodha ya juisi? Hamna juisi, hamna juisi. Lakini anashangaa wewe umenunua juisi, anashangaa. Lakini kwenye hesabu ya kuna juisi sio haipo. Kwa utashangaa kidogo tu, mara mkono umeteleza, imemwagika, haikuwepo kwenye orodha.
Naweza kutokea ajali ya gari zima, lakini akafa mtu huyu mmoja. Ni utaalamu alionao, lakini hawezi kujifunza kwa mwingine. Lakini njoo kwa binadamu. Mwenyezi Mungu akamwambia Adam alayhi salam baada ya wao kushindwa, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu alhakim, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa hali ya juu na ni hakimu bora kabisa. Maamuzi uliyoyafanya kutuacha sisi ukamchukua huyu ndiye khalifa, wewe ndio mwamuzi mzuri kuliko mwamuzi yoyote. Wakakiri hapo. Hasan kale kawivu kamechomolewa kwa muda tayari, kameshachomolewa pale, wamerudi kwenye asili yao, wanasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Lakini mwanadamu ambaye ni wa asili ya wivu asingejibu hivi. Yeye angesema, mueleze huyu kama kweli unaweza kusema. Asema mimi sijajua, lakini nikikaa kidogo tu mimi nitajifunza. Binadamu asingesema inni a'lamu ma la ta'lamuna. Binadamu angeonyesha kama vile mimi nikipewa muda kidogo tu mbona ninaweza kujifunza. Sasa Mwenyezi Mungu anambia sasa, Adam, hebu waoneshe vitu vyako. Hao wameshindwa kutaja hivi vitu na matumizi ya kila kitu katika hiyo nafasi ya ukhalifa. Hebu waambie majina ya vitu hivi. Nabii Adam alayhi salam akaeleza 1, 2, 3, 4, akaeleza mbele yao. Kwa lugha nyingine ni kwamba hapa Adam alayhi salam ameonyesha wazi kwamba ana uwezo mkubwa wa kujifunza kuliko malaika. Kilimanjaro, katika wilaya ya Same, kuna bwana mmoja anaitwa Wilbur Stone. Wilbur Stone ni mtu wa ajabu kabisa, ameingizwa katika watu wa ajabu duniani. Ni Msabato, ana digrii 10 katika fani tofauti, ni daktari as medical doctor, lakini ni daktari katika tiba mbadala, lakini ni mwanasheria wa makanisa ya Wasabato kwa Afrika Mashariki. Yeye ni muhasibu, na moja ya digrii yake amesomea sheria ya Kiislamu katika chuo cha Madina. Nyakati fulani alikuwa anaandika namna Waislamu wanavyotakiwa kufuturu, yani mlo wa Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, na ikiandikwa zamani katika Anuru, huwezi kujua kama sio Muislamu. Mimi siku nimekutana naye tunazungumza, sikujua kama si Muislamu awali. Sasa baadaye akaniambia tena, nyinyi Waislamu mna bahati nzuri sana. Mtume alipokuwa anahimiza swala la kutia udhu, akamwambia ni bora kuzidisha udhu wako. Sawa, mmetakiwa mtie udhu kwa mfano kwenye mkono mpaka kwenye kungo mbili hizi, lakini ikasisitizwa kuzidisha ni bora zaidi. Asema pale nyinyi mnakuwa mmesafika kwa kiasi kikubwa sana, ni nadra sana kupata maradhi. Nyinyi Waislamu ambao mnapata bahati ya kutia udhu mara tano, ni nadra sana nyinyi kama mtatia udhu inavyostahili kumkuta Muislamu anapata, akaniambia anapata nini? Anapata fungus kwenye vidole. Asema sio rahisi, kwa sababu ukichukua udhu kwenye mikono unasisitiza kupitisha vidole huku, ukienda kwenye miguu unasisitiza kusugua kwenye. Ukiona Muislamu anapata fungus kwenye ncha za vidole, Kwenye sehemu za kuachana vidole hivi, basi ujue huyu Muislamu hatii huyu vizuri. Sasa tunagundua kwamba mbona anazungumza kama vile yeye hahusiki. Anaanza kwani wewe si Muislamu? Anasema hapana, mimi Msabato. Anasema nilisoma Madina, nilipata kusoma degree ya sheria Madina, degree 10, na yuko kawaida, yani kama tulivyo sisi. Huwezi kusema kuna alama fulani zitatokea kwa sababu amebeba degree nyingi. Kwa nini? Ana uwezo wa kujifunza kila kinachowezekana, na hiyo ndio ability ya mwanadamu, uwezo wa binadamu. Huyo ni mmoja. Lakini kuna baadhi ya vitu tunavishuhudia katika dunia. Unaangalia mwanadamu alivyo na uwezo wa kufanya mambo duniani. Hii ndio ilikuwa sababu ya kumshinda malaika kupata nafasi ya kuwa khalifa, na badala yake akapewa Adam alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu yeye anamiliki nyenzo kuu ya kuwa na uwezo wa kujielimisha na kutumia maarifa hayo katika kusimamisha ukhalifa. Ni sijida ya heshima. Tukisema khalifa, yani huyu mtu kuna kazi anatakiwa kuzisimamia, badala ya Mwenyezi Mungu kushuka asimamie yeye, huyu khalifa atakuwa anasimamia hizo sheria kwa niaba ya Allah. Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mgeni rasmi katika sherehe za Mei Mosi hapa Mwanza. Kama angeweza kupata dharura akamwagiza mkuu wa mkoa hapa amwakilishe, kuna ambacho kingepungua katika makaribisho ya rais? Kuna ambacho kingepungua? Kama anastahili kupigiwa mizinga ya heshima kwa mfano, kutakuwa na sababu ya kupiga mizinga wakati yeye haji tena? Kama kutakuwa na ukaguzi wa gwaride la jeshi, kutakuwa kuna sababu? Kuna sababu? Ha? Kuna sababu? Nasikia ndio, hakuna, ndio, hapana. Sababu ipo. Aliyetakiwa kuja ni Rais Samia Suluhu Hassan. Amepata dharura huko, ana majukumu mengine, akamwagiza mkuu wa mkoa, naomba niwakilishe. Sitapata watu wamepunguziwa majukumu. Ha? Kutakuwa na sababu ya kupigiwa mizinga ya heshima kama ilikuwa imepangwa hivyo? Hakuna. Ha? Kutakuwa kuna sababu ya kukagua gwaride? Hakuna. Hakuna. Ni kweli hakuna. Nani anaweza kutusaidia? Hakuna. Kwa nini? Hapa ndo tunapoona watu wako mbali kabisa na siasa. Ile ni heshima ya rais, huwezi kumpa mtu. Umeona? Umeona? Anasema ile ni heshima ya rais, huwezi kumpa mtu ambaye sio rais. Kwani mkuu wa mkoa kwa wakati ule anakuwa ni nani? Mwakilishi. Mwakilishi wa nani? Kwa hiyo ni nani? Kwa hiyo ni nani? Mwakilishi wa rais. Kwa hiyo ni nani? Pale akienda pale sio mkuu wa mkoa.
Sio mkuu wa mkoa pale. Akitoka pale anarudi kwenye ukuu wa mkoa. Lakini anapotoka ofisini anamwacha mkuu wa mkoa ofisini. Yeye anakwenda kama rais wa nchi. Kama tuko mbali sana kufuatilia vitu hivi kiuhalisia, na nafikiri inatokea mara nyingi. Yaani ikitokea rais ndiye kaagiza fulani anakwenda kwa niaba ya fulani, kwa niaba ya rais, ile mizigo itakuwa vile vile ya heshima, na ujumbe aliobeba pale ni wa rais. Mpaka akishamaliza pale ndio mnarudi sasa kwenye position zenu. Sasa likewise hapa Adam anasujudiwa sio kama ibada, isipokuwa kwamba huyu katika ardhi atakuwa mwakilishi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo anapewa heshima. Sujudu, usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Malaika wote wakasujudu isipokuwa Iblis alikataa na akafanya kibri, basi akawa katika waliokafiri. Na baada ya hapo Adam alayhi salam akapewa maelekezo ya kuingia peponi na kukaa pale daima. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamwambia utakufikia muongozo. Baada ya makosa akatakiwa kurudi duniani. Mwenyezi Mungu anasema fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Utakwenda katika ardhi, utakuja mwongozo huko, atakayefuata mwongozo wangu hatapata huzuni wala hatapata hofu katika maisha, na atakayekanusha mwongozo wangu huyo atakuwa katika moto na atadumu daima katika moto huo. Fiha khalidun. Hii ni sehemu ya kwanza inayozungumza historia ya elimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa binadamu. Inatokana na historia ya Adam alayhi salam na kizazi chake, kuumbwa kwa Adam alayhi salam na kizazi chake. Ukipitia aya hizi kwa muhtasari utapata mafunzo yafuatayo. Moja, utaiona sababu ya kuumbwa binadamu. Yaani sisi tulikuwa hatuna sababu ya kuumbwa. Hitajio la kuumbwa kwetu sisi ni ukhalifa. Kama pasingekuwa na hitajio la sisi kuja kuwa viongozi, la sisi kuja kuiongoza jamii ya wanadamu hapa, tulikuwa hatuna sababu ya kuumbwa. Kilichosababisha kuwe na gepu la sisi kuumbwa ni gepu la ukhalifa. Kwa ukijikuta huko duniani lakini huna hisia ya kufanya Uislamu utawale dunia, huna hisia ya kufanya Uislamu kuyaangazia maisha ya dunia, wala haikushughulishi, basi wewe unaongeza wingi tu wa viumbe duniani. Lakini katika uhalisia hapakuwa na sababu ya sisi kuumbwa kama sio hitajio la ukhalifa. Hatukuwa na sababu ya kuumbwa. Hili ni funzo la kwanza. Kila mmoja ajifikirie kwamba mimi nimeumbwa kwa dhamira ya kuwa khalifa. Alafu ujiangalie kwamba kwenye maisha yangu yote kuna juhudi zozote ambazo ninazifanya kuhakikisha kwamba Uislamu angalau unatamalaki katika ardhi. Nikiangalia katika familia yangu, nikiangalia katika majirani zangu, nikiangalia jamii inayonizunguka, kuna juhudi yote ambayo naifanya? Yaani fikiria kwa mfano wewe unamchukua binti msaidizi wa nyumbani, unamtumia gharama, anatoka huko alikotoka, anakuja kwa ajili ya kufanya kazi nyumbani. Ndio lengo la kuleta. Yaani sababu ya yeye kutoka kule ni hili gepo ambalo lilikuwepo, unahitaji msaidizi wa ndani, unamleta. Alafu anafika hapo nyumbani hana hata hiyo hisia. Hana kabisa. Anazunguka tu kwa majirani, anafanya hivi na nini, ndani humu hamna anachoshughulika nacho. Ana sababu ya kuendelea kuwepo.
Hiyo ndio funzo la kwanza tunalipata kwamba kumbe malaika walikuwepo, majini walikuwepo, si kabla yetu sisi. Lakini pakatokea gap kwamba sasa dunia namna inavyokwenda, majini inaonekana wameshafika katika level ya kuasi sana, panatakiwa kupatikane kiumbe mbadala. Ndio sasa itakuwaje? Basi inabidi aumbwe kiumbe mwingine, ndio tukaumbwa sisi. Kwa dhamira na lengo la kuumbwa sisi ni kwamba tuje huku duniani tu tusimamie utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uende kwa taratibu anazoziridhia. Hiyo ni funzo la kwanza. Lakini funzo la pili tunajifunza sababu ya kufaradhishwa elimu. Tunajifunza sababu ya kufaradhishwa elimu. Hapakuwa na sababu ya watu kusoma kama pasingekuwa na hitajio la ukhalifa. Tuko pamoja? Hapakuwa na hitajio la nini? La kusoma kama pasingekuwa na hitajio la ukhalifa. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa anasoma nje ya dhamira ya kufanya Uislamu yaongoze maisha ya jamii, elimu hiyo ni batili. Hiyo elimu hiyo ni batili. Kama sababu ya elimu, sababu ya kufaradhisha kusoma ni kwa ajili ya kutangaza Uislamu, kulingania Uislamu, uangazie maisha ya jamii, watu waishi Uislamu katika maisha yao, katika maisha yao ya biashara, katika maisha yao ya kijamii, katika maisha yao ya kiuchumi, katika maisha yao ya siasa, kwamba ndio dhamira ya sisi kulazimishwa kusoma. Kwa hiyo kama elimu haitamsaidia mtu kuishi Uislamu, basi hiyo elimu ni batili. Kwa sababu tangu hapo tulikuwa hatuna sababu ya sisi kusoma, isipokuwa hitajio la kusoma limekuja kwa sababu ya hitajio la ukhalifa. Lakini tatu, hadhi ya muumini Muislamu hapa duniani ni ukhalifa. Hadhi, nafasi ya muumini, sisi kama Waislamu, nafasi yetu sisi ni kuwa viongozi wa watu wengine ambao hawana mwongozo. Na nne, katika hayo tunajifunza kwamba hatima ya wakaidi wa kuendea hadhi hii itakuwa ni kutumbukia motoni. Watu wote wajinasibisha na Uislamu, wakaswali swala tano, wakafunga, wakapata fursa wakaenda hija, lakini wakawa hawana hisia ya kuambukiza Uislamu katika jamii, katika maisha ya jamii, basi hatima ya watu hawa ni kuingia motoni. Fa imma yati, kwa sababu gani? Fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Utakufikia mwongozo wangu, ukiufuata hautapata hofu wala hautahuzunika. Kinyume chake, atakayeukanusha, faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kwa hiyo hatima ya watakaofuata mwongozo wakauambukiza Uislamu kwa jamii, wakauishi Uislamu, hawatapata hofu wala hawatahuzunika. Na haiwezekani Uislamu ukauishi automatic bila juhudi, haiwezekani. Utaswali hapo, ukitoka hapo, ukisogea mbele kidogo tu unafanya makosa. Muumini mzuri, una udhu wako na nini, ukifika tu hapo unasimamisha gari, unapanda hapana, na mdada amevaa kimini, na huwezi kulikataa, huwezi kulizuia, na hamna juhudi zote ambazo zinafanywa.
Tafunga asubuhi, ikifika jioni tunafuturu haramu. Kwa nini? Kwa sababu mali ambazo tunazichuma katika mzunguko wake, maadamu tu katika nchi ambazo hazina mwongozo wa Kiislamu, automatic pesa hizo tutakutana na zile ambazo zimetokana na bidhaa za pombe, kamari, riba, hatutaepuka. Hakuna namna, unatakiwa endelee kuishi. Kwa hiyo swala yako utakuwa unaiswali, lakini baadaye inaharibika. Unafunga funga inaharibiwa na kitu kingine. Na kwa sababu hukuweka juhudi yoyote katika kubadilisha hiyo hali, basi Allah asema ulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo inaeleza historia ya elimu na binadamu kwa mujibu wa Qur'an. Lakini sehemu ya pili inayoelezea dhana ya elimu katika Uislamu ni historia ya wahi wa kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Zaidi ya miaka 30 kabla ya utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabishwa sana na hali ya utovu wa maadili ya jamii yake. Alijaribu kila alilokuwa anaweza kubadili hali ya jamii iliyokuwepo kwa wakati ule, lakini hali ilikuwa ni ngumu. Hata hivyo, juhudi zake zote ziligonga mwamba. Akiwa anakaribia miaka 40, Mtume sallallahu anakaribia umri wa miaka 40 ya umri wake, alifikia kilele cha kufikiri juu ya suluhisho la jamii yake, na hatimaye akachagua kuingia pangoni. Anakwenda pangoni akiwa na matumaini huenda huyu aliyeumba mbingu na ardhi akiona hisia yangu mimi nilionayo ya kubadili hali ya jamii, labda atanipa ufumbuzi. Akaenda pangoni, na historia inaonyesha amekaa pangoni sio chini ya miaka 2. Akiwa pangoni anafikiri, hii jamii inaweza kuifanya vipi? Ni jambo gani mimi naweza kufanya? Yaani amefikiri kilele cha kufikiri. Ukienda katika suratu Nashrah, Alam nashrah laka sadrak, unaona Mwenyezi Mungu anaeleza kwa hisia, alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjulia kifua chako? Alam nashrah laka sadrak, hatukukunjulia kifua chako. Wa wada'na anka wizrak, tukakuondolea mzigo wako mzito uliokuwa umekuelemea. Unajiuliza ni mzigo gani huu? Ni mzigo gani huu? Alladhi anqadha dhahrak, uliokaribia kuvunja mgongo wako. Wa rafa'na laka dhikrak, lakini baadaye tukanyanyua utajo wako ukawa mtu mkubwa kabisa. Maswali haya yanakurudisha kwenye hii hali ya stress, msongo wa mawazo aliyokuwa nao ndio unaitwa mzigo mzito uliokuwa umemwelemea. Alikuwa na stress, anawezaje kuiondoa jamii katika hali mbovu iliyopo? Na hatimaye mwisho wa kilele cha kufikiri kwake akaamua kuingia pangoni. Huenda muumba wa mbingu na ardhi atamletea suluhisho. Akiwa pangoni wakati huo ana umri wa miaka 40, usiku wa manane alishukiwa na kiumbe asiyemjua, akamshika akimuita kwa jina. Kuna mambo mengine ukiya imagine huwezi kuelewa mpaka ya kukuta.
Wangapi hapa ambao walishawahi kuingia kwenye mapango? Wangapi washaingia mapangoni? Kwenye mapango. Mmoja pale, mwingine kwenye mapango, mbili, tatu. Kuna mapango wengine mko pamoja, mko na wenzenu, lakini unachukua tahadhari usije ukaacha peke yako kule ndani. Sasa mtume amekwenda amekaa kule pangoni, alafu ni usiku wa manane, uko peke yako, alafu linakuja jitu wala ulijui, na kufika tu linakuita majina, alafu limekushika. Sasa kuishia tu kuitwa jina, ikafika likamshika, likamwambia soma, ewe Muhammad. Muhammad anasema sijui kusoma. Bila shaka mitume walikuwa uhimilivu fulani, kama si jambo la kawaida. Hata ukienda kwa Nabii Musa, ametoka Madian anarudi nchini Misri, yuko njiani, mtume anaupatia njiani, akaona kijinga cha moto hivi, akakifuata, yuko mwenyewe. Alafu usiku anasikia Musa, vua viatu hapo. Fikiria kwenye mazingira yetu, tembea, afu nasikia fulani, vua viatu, kwanza kumekucha. Sasa anakamata Muhammad, anabana, anaambia soma. Sasa mimi sijui kusoma, kajieleza sijui kusoma. Kibano cha pili kilikuwa kikubwa mno, yaani kana kwamba hili jamaa linamwambia hujui kusoma, umesema hujui kusoma. Akamuongeza kule kuminya bana, nimekwambia Muhammad soma. Sasa mimi sijui kusoma. Mara ya tatu umesema hujui kusoma, hujui kusoma. Ile ya tatu alihadithia mpaka Bibi Aisha anaielezea kwamba Mtume alimhadithia kibano hicho, akamwambia nilihisi kama vile mbavu zinapishana, yaani hii inatakiwa ihame iende kushoto na hii ya kushoto ihame iende kulia. Amebanwa mpaka anakwenda kusimulia nyumbani baadaye, tena maisha ya baadaye kabisa, anakikumbuka kile kibano ya tatu hiyo. Baada ya pale akamsomea aya tano za Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, ameumba binadamu kutokana na pande la damu. Soma na Mola wako ni mkarimu sana, ambaye amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo kupitia msaada wa kalamu. Amemfundisha mwanadamu mambo mengi aliyokuwa hayajui. Kutokana na historia hii fupi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na elimu, tunaweza kuona yafuatayo. Moja, elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, mwanaume au mwanamke. Lakini mbili, elimu yenye manufaa ni ile tu iliyosomwa kwa dhamira ya kutayarisha ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa uangalie vizuri historia kwamba mtume anahangaika, ajawa mtume ni binadamu wa kawaida, anahangaika na mwisho ana umri wa miaka 40, yuko pangoni. Wahai unakuja kumwambia soma. Kwa lugha nyingine ni kwamba suluhisho la yote unayoyafikiria ni nini? Kusoma.
Na sasa kwa sababu ana miaka 40, unategemea akaanzia wapi? 40 years. Yeye ndio mwenye ghera, yeye ndiye mwenye hisia za na uchungu wa maisha ya jamii. Ameamua kuacha mpaka familia kwenda pangoni kutafuta fikra. Mwisho Mwenyezi Mungu anaambia sawa, tumeona vyote ulivyo navyo, lakini hamna shortcut. Yaani bila kusoma utajidanganya tu. Sawa, una miaka 40 lakini hamna namna, ni kusoma.